Kwa wengi hujulikana kama Msahafu wa Mtakao, kitabu kikongwe kilichoandikwa kwa mikono karne kadhaa zilizopita. Inasemekana uliokotwa chini ya bahari ukiwa mkavu pasi na kuroa, na baadaye kuchukuliwa nchi kavu na kuhifadhiwa kwenye miti ambayo yote ilikauka na hatimaye kufa kabisa. Hatimaye ulihifadhiwa msikitini, lakini kutokana na maajabu yake wengi wamekuwa wakiuhofu kusoma, na zaidi hutumika kwa watu kusafiana nia pale panapojitokeza sintofahamu au kutiliana mashaka.
Kuna kijiji wanatumia kwa kukosana kwenye mpaka, ananyang'anywa ardhi yake, ananyang'anywa kitu chake, akamtuhumu mtu, yule mtu naye asikubali, akakubali kwamba aisafi nia yake kwa masako. Sasa hii kama utakubali ujitie tuwe kujiamini, basi utakwenda na maji.
Kwa sasa kimekuwa maarufu na wenye shida hufika mahali hapa kwa lengo la kuombea nafuu ya shida zenye kuwakabili.
Tumejaribu kuomba na sisi tumeomba kama wazee wetu wanatuambia, wengi wamekuja kuomba na wamefanikiwa. Kwa hivyo na sisi tumeomba haja zetu mbalimbali ili ziweze kukabaliwa, na kwa ishara wazee wetu walituambia basi mambo ni mazuri, na sisi tumekubali.
Mara baada ya kuokotwa kilihifadhiwa juu ya mti aina ya msheli, mchungwa na baadaye kwenye msikiti mdogo mkongwe kando ya kijiji hiki, na sasa kinatunzwa kwenye msikiti mkubwa ambapo watu wengi hufika kuona kama kivutio cha utalii, huku serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ikiweka mkakati wa kukitangaza kama moja ya vitabu vya maajabu.
Katika nyanja ya kitaifa kama wizara tumesema sasa tutangaze kitabu hichi ili wageni mbalimbali duniani kote waje kujionea maajabu ambayo ni machache katika maajabu ya dunia ambayo yapo. Haiwezekani kitabu kinaokotwa katikati ya mkondo na kiwa na karatasi hizi za kawaida, lakini kikiwa hakikuroana na hakikuharibika kitu chochote. Lakini pia kitabu hichi kipo miaka na miaka kimehifadhiwa.
Hiki ndicho kitabu cha maajabu cha kijiji cha Mtakao ambacho hutumika kwa kuomba dua na watu kusafiana nia zao pindi pakiwa na kutoaminiana. Hii ndio Sadiki Ukipenda kwa siku ya leo.